Karibuni mpendwa mtazamaji katika Rukia's Kitchen. Leo hii nitafanya sambusa za viazi na vegetables. Ikiwa hujasubscribe kwanza, please subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria yako utaweka mafuta ya kupikia vijiko 2 vya kula, kisha fuatilia na kitunguu maji kikubwa kilichokatwa na ukoroge, na kisha weka tangawizi na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja kijiko 1 cha kula, na kisha changanya kwa haraka, na kisha utaweka njegere kikombe nusu na ukoroge tena kwa haraka, na kisha fuatilia na pilipili boga za rangi na karoti na uchanganye kila kitu vizuri, na kisha weka maji kidogo ili maboga yaweze kuwa malaini na uyafinike mpaka maji yakauke. Maji yakishakauka, koroga kiasi na kisha weka viazi vilivyochemshwa takribani kilo 1 na uchanganye kila kitu vizuri, na kisha utaweka spices zako, yani curry powder kijiko kidogo kimoja na manjano kijiko nusu kidogo, na uchanganye kila kitu vizuri, na kisha utanyunyiza chumvi kiasi, na mwishowe utakamulia ndimu yako moja ili viazi vikolee ndimu, na uchanganye kila kitu vizuri, na viazi vako viko tayari. Kisha mimina kwa kibakuli na uweke pembeni vipoe, ndio uweze kufunga sambusa zako. Ikiwa unatumia manda za aina hii, utazikata mara tatu na kisha utazifunga katika kitambara na kisha utaziweka kwenye container ili zisipate upepo, kwa sababu zikipata upepo zinakuwa ngumu. Jinsi ya kufunga sambusa nitawaonesha aina mbili. Ya kwanza ni kama hiyo ambayo unaweza kutumia manda tatu kwa pamoja na kisha utafunga sambusa yako kama unavyoona kwa video. Na ya pili ndiyo kama hiyo, unaweza kutumia manda mbili kama hizo na kisha utazifunga pamoja na kisha utafunga sambusa zako. Na baada ya kufunga sambusa zako, utazichoma sambusa zako kwenye mafuta. Hakikisha mafuta yamepata moto sana kabla ya kuweka sambusa ndani, ama sivyo sambusa zitafanya pele na huwa siyo nzuri.
Na sambusa zako za viazi ziko tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa wewe ni mgeni tena katika channel yangu, usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu, na ikiwa na maswali ya zaidi unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Instagram yangu, Facebook yangu ama Snapchat kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.